Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu, tupo katika msikiti mtukufu Masjidul Kufa, msikiti wa Ali bin Abi Talib alayhi salam, yule mlango wa elimu ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Msikiti wake ndio huu ambao mnauona. Kwa ndani huko kuna sehemu za aina tofauti ambazo manabii walipita, sehemu za aina tofauti ambazo manabii na pamoja na maimamu taban pia walikuwepo. Kwa hivyo ni sehemu ambazo ukiingia huko unaswali rakaa mbili, kuna baraka zake. Lakini pia msikiti huu ndio msikiti ambao Ali bin Abi Talib alipigwa upanga ndani, na ipo sehemu pia imewekwa vizuri kabisa ambayo alipigwa upanga na kusababisha kuiaga dunia Ali bin Abi Talib. Kwa hiyo huu ndio msikiti wa Ali bin Abi Talib ambao unafahamika kuwa ni Masjidul Kufa. Ndugu zangu, mlango ambao mnauona pale, naomba kameramani uuvute vizuri ule mlango. Ule mlango unaitwa Babu Thuban. Mlango ule unaitwa Babu Thuban. Kwa nini umeitwa Babu Thuban? Babu Thuban yani ni mlango wa nyoka. Kwa nini umeitwa mlango wa nyoka? Umeitwa mlango wa nyoka kwa sababu siku moja miongoni mwa masiku Ali bin Abi Talib alikuwa yupo kwenye mimbari anahutubia. Kukatokea nyoka akaingia, ikawa anamfuata Ali bin Abi Talib. Maswahaba zake wakataka kumuua. Ali bin Abi Talib alayhi salam akawaambia, muacheni huyo nyoka msimuue. Alipowaambia wakamwacha nyoka yule, moja kwa moja akaenda kwa Ali bin Abi Talib akazungumza naye. Inasemekana alimuuliza maswali akajibiwa, nyoka yule akaondoka. Lakini nyoka huyo aliingia kupitia huu mlango, na ndiyo maana ukaitwa Babu Thuban. Kwa hivyo huu ni katika misikiti mitukufu, misikiti adhim, huu ni miongoni mwayo. Kwa hiyo huu ndio msikiti wa Ali bin Abi Talib unatambulika Masjidul Kufa. Sasa hivi tunaelekea nyumbani kwake Ali bin Abi Talib. Kwa muda mchache tutakuonyesha nyumba yake iko vipi na aliishi vipi na mkewe Fatima Zahra, mtoto na binti ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
دعای مادرم تأثیر کرده، مسیر زندگیم تغییر کرده.
دعای مادرم تأثیر کرده، مسیر زندگیم تغییر کرده.
تویی که از همه بهتر هستی، رفیق اول و آخر هستی. به یاد تو هر دقیقه حسین، قدیمی ترین رفیقم حسین. به یاد تو هر دقیقم حسین، قدیمی ترین رفیقم حسین.
به یاد تو هر دقیقم حسین، قدیمی ترین رفیقم حسین. به یاد تو هر دقیقم حسین، قدیمی ترین رفیقم حسین.
مثل حر مثل مسلم، مثل جانا مثل حافظ، الهی نوکری من در خونت بشه خالص.
مگه یادم می‌ره آقا که از مادر چه شبهایی، حسین جانم حسین جانم، شنیدم جای
با تو می‌شه، با تو می‌شه دو عالم و با هم داشت. دوست داشتم و دارم و خواهم داشت.
با تو می‌شه دو عالم و با هم داشت. دوست داشتم و دارم و خواهم داشت، خواهم داشت. به یاد تو هر دقیقم حسین، قدیمی ترین رفیقم حسین. به یاد تو هر دقیقم حسین.
Hapa tulipofika ndio sehemu ambapo alipigwa upanga Ali bin Abi Talib, ndio sehemu ambapo Ibn Muljim alimvizia Ali bin Abi Talib akiwa anaswali, ndio akampiga upanga hapa. Kama mnavyoiona sehemu ndio watu wanaingia hapa kwa sababu katika hiyo sehemu. Kwa hiyo hapa ndipo sehemu Ali bin Abi Talib alayhi salam alipopigwa upanga. Kwa hivyo baada ya kutoka sehemu hii, kwa sababu hapa ni Najaf, ni Kufa, huko pembeni tulipozungumzia katika barnamiji yetu ndio tunaonyesha kaburi lake lilipo, lakini hapa ndipo alipopigwa upanga, maradhi yakawa makubwa mpaka na kusababisha kuiaga dunia. Poleni sana kwa msiba wa Ali bin Abi Talib. Assalamu alaykum wa rahmatullahi.